Hujasubscribe utaona kivuli. Kwa hiyo sitaki nikuchosha, achana hii video ili ukafanya maisha mengine, kwa sababu utaona mimi nimekupotezea muda. Lakini kwa wale ambao wamesubscribe wataenda kuona. Sasa nisikuchoshe, nyoka mwenyewe yupo hapa mbele, ngoja nikakuoneshe ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kipo. Nyoka huyo ni nyoka ambaye anatema maji masaa 24. Ni nyoka ambayo ana vichwa 69. Ni nyoka ambao utafikiria ni kitu gani ambacho anacho cha ajabu, lakini pia mkia wake una takribani mita 400. Kwa hiyo sio vitu rahisi ambavyo utaenda kufikiria. Ni nyoka mwenye vichwa 69, lakini pia ni nyoka ambaye mkia wake una mita 4. Mtazamaji wangu, ni vitu vizito kweli kweli, na ni masuala mazima ya Kiafrika, na ndio maana nikaamua kudumisha eneo hili. Kutoka mji wa watu ni lazima tembee zaidi ya masaa 11 ili uweze kuingia, lakini pia ni lazima uingie eneo hili muda wa saa 11, aidha iwe alfajiri au iwe alasiri, mtazamaji wangu. Lakini naomba uwe na mimi ili uweze kuelewa kitu gani ambacho nilikuwa nataka ukielewe siku ya leo. Lakini pia mtazamaji wangu, kama unavyoona kuna mawe mengi sana eneo hili. Haya mawe yote ni mawe ambayo yanaashiria vitu mbalimbali. Wengi ambao wanataka baraka, wanataka neema, wanataka bahati, huwa wanakuja na jiwe hapa, unaliweka hapa, basi linakuwa linaongozwa na bahati hizo, zinakuwa zinasimamishwa moja kwa moja. Mtazamaji, nyoka huyo ni nyoka ambaye analindwa na mawe pia. Yaani nyoka huyo amezungukwa na mawe hayo ambayo muda wote huwa analindwa, na ndio maana pengine siku zote huwa anakuwepo hapo. Ikumbuka kwamba Waafrika wetu na mizimu yetu, chakula cha mizimu huwa ni watu. Kwa stili ama bado nyoka huyo huwa anafanya hivyo ili kuendelea kudumisha Uafrika wetu. Sasa nitaenda kuongea lugha fulani hapa ili tuweze kuelewana, ili niweze kuingia eneo hili, kwa sababu eneo hili lazima kuna lugha uongee ili uweze kuingia. Naomba nikaongee lugha hiyo ili niweze kuingia eneo hili na uweze ukaona nyoka mwenyewe ambaye nilikwambia naenda kukuonesha. Kwa wale ambao wanahisi nimewachosha, naomba mniwie radhi, lakini pia kama hujasubscribe, kuanzia hapa ambapo naenda kuonesha huyo nyoka mwenye vichwa 69 na mkia wake wenye upana wa mita 4, basi hutaenda kuona. Mita 4 ni nyingi, kama ambavyo unafahamu kwamba nyoka huwa anakuwa na mkia mwembamba sana. Kwa hiyo nitaenda kuongea maneno fulani hapa na hayo utaenda ndo hayo ataenda kutupa kibali na mamlaka ya kuingia katika eneo hili tukiwa tumenyolea nywele zote, lakini pia tukiwa hatuna nguo zozote. Nguluvi tutange tulile mbetu linga tuvile tufinge kumambo na mbe na mbida ndauli ndauli ye vate kiki ngali kiki na kiki nye njugwa ngaswa na kike pake pale pakibalale pamtula muhala. Sasa tunaenda kuingia ili tuende tukaone namna gani ambavyo maisha yanaendelea. Ni lugha ambayo nilifundishwa. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kukuta labda nilikuwa natamka vibaya, lakini nimeelekezwa ili niweze kuingia katika himaya hii na kuendelea kudumisha Uafrika wetu. Lakini pia Mwenyezi Mungu yupo, tumuombe kwanza Mwenyezi Mungu ama Allah ili aweze kutuongoza na kutupa kibali cha kutoka salama, kwa sababu eneo hili usipokuwa makini hutatoka salama. Mwenyezi Mungu naomba katuongoze na kutupa kibali cha heri na cha hekima katika eneo hili. Lakini pia naomba mtazamaji ukampe baraka tele akaweze kutazama. Nimemsihi kabla kwamba hakikisha amesubscribe ili aweze kuona, lakini kama atakuwa hajafanya hivyo pia naomba umpe nguvu na weredi aendelee kuwa jasiri kwa kuwa na kiburi na roho mbaya namna hiyo. Tukamwombe Allah Mwenyezi Mungu ambaye pengine alikuwa anatupa kibali cha tokea mwanzo mpaka hapa tulipofikia muda huu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, insha Allah.
Minatullah.
Tunaendelea sasa ili tukaone, hatimaye tunasogea sasa. Mtazamaji wangu, kama upo na watoto ni kusihi wasije wakaota usiku, wasije wakapandisha maruani usiku, waambie wakalale. Lakini pia kama unaona hiyo sehemu upo na watu sio sehemu salama sana, basi punguza sauti ya TV yako ili usiwa shitue watu wengine, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatisha, na hilo joka lina sauti zaidi ya 950 ambazo zitasikika. Kwa hiyo kama una masikio dhaifu, kama una watu dhaifu, basi mwisho wa siku hautaweza kuwa huru, kwa sababu itakuhofisha kidogo. Lakini pia ukitazama, nadhani hujawahi kuona wewe mwenyewe, kwa hiyo ukitazama unaweza ukashtuka sana. Kwa hiyo nikuombe tu, hakikisha Umefuata masharti yangu, lakini yote tisa, kama hujasubscribe hauwezi ukaona, kwa sababu ni masuala ya kiimani. Ndio maana hata mimi mwenyewe nimefuata sheria kwamba lazima uingie ukiwa umenyoa, ni lazima uingie ukiwa uchi wa mnyama. Kwa hiyo nikiwa nimefuata masheria hizo, basi na wewe napenda fuata sheria yangu moja tu ya kusubscribe ili usiweze kupishana. Naipenda sana Afrika na ndio maana nimejitoa maisha yangu kwa ajili ya Afrika. I was sacrificing my life because of my world and the side Africa. Okay, let's go mtazamaji, tukatazame ili tukaweze tukaone. I'm sorry for all mistakes that have happened katika mazingira haya, kwa sababu natambua kuna namna nawakosea wengi kwa sababu nimewachelewesha, lakini kwa sababu ndio tunaenda kutazama na kuona hilo joka, basi naomba tuvumilie kidogo, kwa sababu ndo tunaenda sasa kukaribia rasmi. Haya maji ni kama choo cha hilo joka, na maana yake yamejengewa hapa ili kuhifadhiwa maana.
Uafrika wetu na niweze kukuletea kile ambacho nataka uende ukakifahamu, na ndio maana nimeamua kuingia eneo hili nikiwa uchi wa mnyama, na eneo unapoingia ni lazima uwe huna nywele hata sehemu moja, na ndio maana nimekuomba hakikisha umesubscribe, kwa sababu haya masuala ni ya kiimani. Hakikisha umesubscribe ili uende ukaone joka kubwa ambalo limeenda kutabiri kifo hichi cha Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Kwanza kabisa tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini pia tumuombe mizimu ya Kiafrika, mizimu ya mababu zetu kwamba unapoingia eneo hili lazima uwe uchi wa mnyama, na nimekubali kunyoa nywele zangu upala vizuri kabisa ili niwe msafi.